Habari tena, karibu kwenye video nyingine katika channel yetu ya Maisha Life, na hapa naamini tumekusanyika vijana ambao wote tunatamani kufanya maisha yetu yawe bora zaidi. Sasa leo kuna swali jingine muhimu ambalo ningependa tujiulize kama vijana. Swali lenyewe ni kwamba je, utajiri ni baraka kutoka kwa Mungu au sio? Umeshawahi kujiuliza, si ndivyo? Je, ukiona mtu ni tajiri ni kwamba amebarikiwa au ametumia njia nyingine? Au je, matajiri wana uwezekano wa kupata baraka kutoka kwa Mungu au la? Ni swali ambalo Wakristo wengi tunajiuliza, kwa sababu mara nyingi unaweza kukuta mtu anakuambia kwamba Biblia imeandika ni ngumu kwa tajiri kwenda mbinguni. Kwa hiyo unaweza ukawa unajiuliza, je, utajiri ni baraka kutoka kwa Mungu au la? Basi leo nitaenda kuangaliza kidogo tu kuhusu mada hii. Tutaenda kuangalia kwenye Biblia, tutaenda kuangalia ni nini kinasema kuhusu utajiri, kwa sababu kama tunavyoelewa lazima kila kitu tunachojiuliza tuweze kupata majibu pia kutoka kwenye vitabu, sasa kitabu cha Mungu. Sasa kabla sijaanza, mara nyingi huwa naona kwenye makanisa vitu ambavyo tunaenda kuviomba, mara nyingi tunaombea sasa swala la uchumi ambao ni fedha, tunaombea afya na pia mahusiano. Mara nyingi watu wanaenda kuomba mke na mme kanisani, labda unaweza ukapata mke au mme kanisani. Hiyo sio mada ya leo. Leo tunaenda kuangalia kuhusu utajiri. Je, utajiri ni baraka kutoka kwa Mungu? Kabla hatujaanza, kuna kifungu kimoja ambacho nimekisoma hivi karibuni na kimenivutia sana, kutoka kwenye Mithali sura ya 10 mstari wa 22. Inasema, "The blessings of the Lord make you rich and he does not add sorrow with them." Kwa Kiswahili na hisi tafsiri yake inaweza ikasema kwamba baraka za Mungu hutajirisha na haongezi majonzi ndani yake. Kitu kama hicho. Kitu kama hicho. Kwa hiyo hapa Biblia inasema kwamba baraka ya Mungu hutajirisha. Sasa kwa nini mara nyingi tunakuwa tunafikiria labda utajiri, matajiri ni watu waovu sana, au matajiri wamefanya mbinu za uovu ili kuweza kupata mali zao? Je, ni kutokuelewa au ni kwa sababu jamii ndio imesema hivyo? Hili ni swali ambalo tunatakiwa kujiuliza, si ndivyo? Sasa nilikaa kidogo nikajaribu kuangalia kwenye Biblia. Je, watu wa Mungu ambao wametajirishwa walitajirishwa kwa kigezo gani au walitumia nini? Huenda na wewe umekuwa ukijiuliza, ili nifanikiwe, maana yake ndio natakiwa nifanikiwe kiroho, si ndio? Nijenge roho yangu vizuri, nifanikiwe, niwe pamoja na Mungu, nitafute ufalme wa Mungu hapa duniani. Lakini pia unaweza ukajifikiria, lakini pia nina maisha, si ndivyo? Takiwa nivae, nile, nilale, nikae sehemu nzuri. Vitu vyote hivyo unaviwaza, na vitu vyote hivyo vinahitaji pesa ili kuweza kuvifanikisha. Sasa swali linakuja, Biblia imesema baraka za Mungu hutajirisha, na ni utajiri gani ambao tunauzungumzia? Unaweza ukahisi labda anazungumzia utajiri wa kiroho, lakini leo naenda kuzungumzia utajiri wa kimwili. Tukiangalia baraka za Mungu, tukianza kabisa mwanzo kabisa kwenye kitabu cha Mwanzo, wakati wa Adamu na Hawa, kuna baraka ambazo Mungu aliwapa na akawaweka kwenye bustani. Sasa kwenye bustani pia aliwapa vitu vingi, na ukisoma vizuri kitabu cha Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa 11 na wa 12, unaona pale inaelezea bustani ilivyokuwa. Ikasema bustani ilikuwa ina mito minne, na kwenye ule mto wa kwanza Biblia inasema kitu ambacho kiko peculiar sana, ni kitu ambacho sio cha kutarajia. Maandiko yanasema kwamba kwenye ule mto wa kwanza kulikuwa kuna dhahabu inapatikana kule, na Biblia haijasema dhahabu tu, inaendelea kusema dhahabu katika ile nchi ni njema. Sasa tufikirie, wakati wa Adamu na Hawa walikuwa wanahitaji dhahabu ili kufanyia nini? Na kwa nini Mungu aliwapa dhahabu? Unaweza ukajifikiria haya mambo, si ndivyo? Unaweza ukajifikiria, lakini kwa msingi tu ni kwamba mazingira ambayo Mungu anawatengenezea wateule wake ni mazingira ya abundance. Kwa Kiingereza wanaita abundance. Abundance ni kama kuwa na wingi wa jambo fulani, ni mazingira ya abundance. Lakini shetani anapokuja anakuletea mazingira ya lacking, kwamba anakuonyesha unapungukiwa kitu fulani, tafuta kitu fulani. Lakini Mungu siku zote anakuonyesha mazingira ya kupata wingi wa vitu fulani. Na sio hapo tu, tunaweza tukaangalia labda kati ya watu wa Mungu waliobarikiwa wengi, najua wanahisi labda nitamzungumzia Sulemani kwa sababu alibarikiwa, na alikuwa na utajiri mkubwa sana. Lakini kabla ya Suleimani tunaweza tukaangalia hata Abraham. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12, Mungu anamwambia Abraham kwamba atoke kwenye nchi aliyokuwepo na aende kwenye nchi nyingine, na Mungu anamwambia akienda kwenye hiyo nchi atabarikiwa. Sasa tunaona Abrahamu alitoka na akaenda Misri. Mwisho wa siku alijikuta amefika Misri. Mwisho wa siku alijikuta amefika Misri. Na ukienda kwenye Mwanzo sura ya 13, Biblia inaelezea kwamba Abraham alibarikiwa sana. Na Biblia inasema Mungu alimbariki Abraham na utajiri wa ng'ombe, kondoo, na hisi imeandika mifugo, alafu pia inaongezea na fedha na dhahabu. Si ndivyo? Je, ni utajiri wa kiroho tu ambao Abraham alipata? Hapana, alipata pia utajiri wa fedha na dhahabu. Hii fedha na dhahabu alipewa ili afanyie nini? Unaweza ukajiuliza. Ila tukirudi pia kwenye kitabu cha Mwanzo hicho hicho, kuna sehemu Biblia inaelezea kwamba Mungu anawapa wateule wake nguvu ya kupata utajiri ili kutimiza agano lake. Sasa Mungu alimbariki Abraham na akampa utajiri wote huo ili Abrahamu aweze kutimiza agano lake. Unaweza ukajiuliza Abrahamu alikuwa tajiri kiasi gani? Kuna story moja kwenye Mwanzo sura ya 14 na 15. Kwa sababu Abrahamu alienda Misri, baada ya hapo akarudi kwenye nchi ya Kanaan na akawa anatengeneza maisha yake. Alikuwa pamoja na Lutu ambaye alikuwa ni ndugu yake. Lakini kuna vita ilitokea Lutu alivyoenda Sodoma. Kuna vita ilitokea, wafalme wanne walikuja kupigana na wafalme wa Sodoma na Gomora. Kwa msingi watu wengi wanaitaga vita ya wafalme watano. Kwenye hiyo vita Sodoma na Gomora walishindwa, na wale wafalme wakachukua mali na wakawateka watu wa Sodoma na Gomora wote akiwemo na Lutu. Sasa kilichotokea ni nini? Ni kwamba Abrahamu akawapa silaha vijana wake wakaenda kupigana na wafalme wanne. Fikiria wafalme wanne. Inabidi uwe na mali na silaha nyingi kiasi gani za kupigana na wafalme wanne? Shai kujiuliza. Lakini Abrahamu alikuwa na uwezo huo. Kwa sababu gani? Mungu alimpa utajiri wa kuwa na hivyo vitu ili vije vimtetee. Kuna kifungu kwenye Biblia pia kwenye Mithali inasema utajiri wa mwenye mali ni ngome yake, lakini ufukara wa maskini humwangamiza. Hiyo ni mada ya siku nyingine, tutakuja kuangalia kwa nini ufukara utakuangamiza. Lakini Abrahamu alipewa hii mali na hii mali ilimsaidia kufanyaje? Akaenda kumtetea ndugu yake Lutu, akapigana na wafalme na akawashinda na akarudisha kila kitu, na kuonyesha kwamba alikuwa na mali sana. Mfalme wa Sodoma alimfuata Abraham na akamwambia kwamba ndio umenisaidia, haujachukua chochote, basi mimi nitakupa sehemu ya mali. Abraham akamwambia, mimi hata sitaki mali zako za nini? Isije watu wakaja wakasema mfalme wa Sodoma ndo amemtajirisha Abraham. Abraham alikataa zile mali. Unaweza ukafikiria alikuwa na mali nyingi kiasi gani mpaka kukataa mali za mfalme? Je, wewe hapo leo tuseme labda umefanya kitu, umemsaidia rais, Mama Samia akaja kukupa mali kwamba bana, umenisaidia, shika hiki kitu, utakataa? Una jeuri ya kukataa? Lakini Biblia inasema kwamba wateule kama Abraham alibarikiwa na akawa na utajiri. Utajiri ni baraka kutoka kwa Mungu. Hata Suleimani pia alibarikiwa na akawa na utajiri. Ni baraka kutoka kwa Mungu. Lakini Mungu anapokubariki na utajiri huu, kuna kitu ambacho anakuwa amekupa, na nahisi nitafanya kama series kuhusu baraka na utajiri. Nitafanya video kama 4 au 5. Kwa hakikisha umesubscribe ili uweze kupata hizo video zitakapoachiliwa. Sasa tukiendelea pia kuhusu baraka za utajiri, kuna vifungu. Kwa mfano ukiangalia Mithali sura ya 13 nahisi mstari wa 22 inaelezea kwamba Mungu anambariki mteule na kumpa mali, lakini kwa yule muovu anapewa kazi ya kukusanya na mwisho wa siku anampa yule aliyebarikiwa, si ndivyo? Na hii kitu kinakuja kuonekana hata kwenye kitabu cha Mwanzo. Ukifuatilia historia, nimejitahidi kidogo kufuatilia historia za watu wa Mungu waliobarikiwa, kwa sababu mimi mwenyewe pia nazihitaji hizi baraka. Ukiangalia kwa mfano Yusufu alibarikiwa na alikuwa na hekima na alienda Misri, tunafahamu mambo yalienda ndivyo sivyo, akaenda jela, lakini baada ya hapo akatoka. Alivyotafsiri ndoto ya mfalme, Biblia inasema kwamba mfalme alifurahi sana na akafanya nini? Akavua pete yake ya dhahabu, akavua na mkufu wake wa dhahabu na akampa Yusufu. Zile ni mali, anakuja kumpa nani? Mteule. Na mwisho wa siku akampa kama utawala kwenye ile nchi. Mteule anapewa utawala. Ni baraka kutoka kwa Mungu. Kwa sababu gani?
Kuna kitu kidogo tu ambacho watu wote hawa wanacho ambacho ni hekima. Mwisho wa siku ndio maana hata Suleimani alivyoenda kuomba kwa Mungu hakuomba utajiri, lakini aliomba hekima na akapewa nini? Utajiri. Kwa utajiri ni kama byproduct ya hekima. Hiyo ni mada ya siku nyingine, na hisi kwenye hii series kuanzia video inayokuja tutaangalia kwa nini ni muhimu kujipatia hekima. Anyway, tukiendelea pia kuna kifungu kimoja ningependa ukisoma, kuna mtu amekileta kwangu leo, kinatoka katika kitabu cha Mhubiri. Watu wengi wao wanasema kitabu cha Mhubiri ukikisoma kina mambo ya kukatisha tamaa. Lakini sio kukatisha tamaa tu. Kuna kifungu kizuri sana kwenye Mhubiri sura ya 2 mstari wa 26. Kifungu hiki kinaelezea tofauti sasa kati ya watu ambao ni wa Mungu na watu ambao sio wa Mungu. Kwenye nyanja gani? Kwenye mambo ya utafutaji. Mhubiri sura ya 2 mstari wa 26. Nitasoma. Biblia inasema, kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha. Kwa mtu ambaye anapendwa na Mungu anapata hekima, maarifa na furaha. Bali mkosaji humpa nini? Tabu. Ili hiyo tabu imsaidie nini? Kukusanya na kututa. Kututa ni kama kujipatia mali nyingi, haso. Mtu ambaye hana haki kwa Mungu anapewa kazi ya kuhaso. Alafu akisha haso anafanyaje? Apate huyo ambaye Mungu amemridhia. Yaani anakusanya alafu mwisho wa siku anakuja kumpa yule ambaye Mungu amemridhia. Na Biblia inasema hayo yote ni kama kufukuza upepo. Sijaandika mimi, imo kwenye Biblia. Nimelala, nimeamka asubuhi, imo kwenye Biblia, si ndivyo? Nilivyoamka nimeikuta, na wewe pia hata ukichukua Biblia yako sasa hivi utakikuta hiki kifungu. Vitu vyote ninavyoviongea utavikuta kwenye maandiko. Lakini kwa nini mara nyingi tumekuwa tukifikiria kwamba labda utajiri sio kitu kizuri? Je, ni kwa sababu Biblia ndio imesema au ni kwa sababu ya jamii inayotuzunguka? Je, inamaanisha kwamba mtu ambaye ni tajiri labda Elon Musk hawezi kwenda mbinguni? Hapana, haimaanishi hivyo, si ndivyo? Lakini ni kwa sababu jamii inayotuzunguka mara nyingi tumejichukulia kwamba ukikusanya mali nyingi sana unamwacha Mungu. Na Biblia pia kweli imesema kwamba ukipenda pesa, wengi waliopenda pesa wamemwacha Mungu. Lakini je, ukitafuta mali na mali hii ukaitumia katika mambo ya haki na mwisho wa siku ukajipatia baraka zote, je, Mungu atakuacha? Hapana, si ndivyo? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba inatakiwa tujijengee mtazamo kwamba sio kosa kutafuta mali, lakini mali inabidi iwe na kiasi fulani ambacho kitakusababisha pia upate muda wa kumtafuta Mungu. Kwa hiyo ni hivyo tu, lakini tutafanya series, tutaangalia sasa, je, huu utajiri wa Mungu unapatikana vipi? Tutaangalia namna moja baada ya nyingine baada ya nyingine baada ya nyingine. Na mwisho wa siku naamini wote tutakuwa tumejijenga vizuri kimawazo, kimtazamo, na tunaweza tukaishi maisha ambayo yanampendeza Mungu kimwili na kiroho. Ni hayo tu, na niwatakie baraka njema kutoka kwa yeye aliye juu, na natumaini tutakutana tena kwenye video nyingine na wote tutaendelea kujijenga vizuri. Karibu sana kwenye Maisha Life.